Maisha ni safari ndefu. Huwezi kuamini kama kuna Mungu iwapo utabaki katika furaha ya milele bila kupitia shida. Daima wakati wa shida, kila mtu hupenda kuwa karibu na Mungu kuliko wakati wowote ule. Ikumbuke jana kama somo, itazame leo kama muda wa kurekebisha kasoro za jana, na itafakari kesho kwa kuwa ni kitendawili. Hakuna ajuaye kama ataifikia. Mshukuru Mungu kwa kukupatia zawadi nzuri iitwayo leo.
Mkoi TV.
Shukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Edgar Jonas Mkude. Ni mkazi wa Mivumoni. Lakini ni maarufu sana maeneo ya Kariakoo, maana ni mfanya biashara mkubwa sana pale Kariakoo. Nina biashara zangu nyingi tofauti tofauti. Na nina story kwa kweli nimekaa nayo sana kwa muda mrefu. Nikawa nimeamua kumtafuta uongozi wa EFM ili niweze kuifikisha pale ili jamii iweze kujifunza na kupata mafundisho katika haya masuala mazima ya ndoa, kuwa waaminifu, vitu kama vya namna hiyo. Na hiyo ndio sababu kubwa ya kumtafuta mtangazaji na kuweza kufikisha stori yangu ili jamii iweze kujifunza. Stori yangu inaanzia hapa. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nilikuwa nimetoka kanisani na familia yangu. Nilivyokuwa natoka kanisani, huwaga kwa kutegemeana na makabila yetu tunakuwaga tuna desturi ya kukutana kila mwisho wa mwezi. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Baada ya kutoka kanisani, niliacha familia yangu tukaagana nayo vizuri, wao wakawa wametangulia nyumbani, mke na watoto wangu. Mimi ni baba wa familia, watoto watatu na nina mke pia, niko ndani ya ndoa. Nikawa nimeenda kwenye hicho kikao ambacho kilienda kufanyika maeneo ya Masaki Mwisho. Mazingira ndio tulienda kukutana na grupu letu na wanachama wenzangu wenye ambao huwaga tunakutanaga mwisho wa mwezi katika kufanya mashauriano tofauti tofauti, ushauri, mambo ya kujuliana hali, vitu kama vya namna hiyo kiongozi. Kwa hiyo stori yangu ndipo ilipoanzia hapo kiukweli, ndugu mtangazaji. Na stori ambayo nataka kuifikisha kikubwa ni kutaka jamii ijifunze kuwa na mapenzi ya kweli katika familia zetu, kutokufanya kumchiti mwenzio, na hata kama kuwafanya jamii pia ielewe kwamba kuna vitu ambavyo watu huwaga wanakuwa wana maono na anaweza kukuambia mtu kitu kikaja kikakutokea, vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo elimu nayoitoa ni kwamba ni kwa jamii nzima, si mwanaume tu, hata wanawake pia. Michepuke sio dili, kwa sababu yaliyonikuta ni mazito ambayo yamenifanya niweze kuyasimulia na ili jamii iweze kujifunza. Na ninaanza hivi. Hiyo siku ya Jumapili tulikutana na kikundi chetu ambacho huwaga ni kila mwisho wa mwezi tunakutana kwa ajili ya kupeana mirejesho tofauti ya kibiashara, na vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo tulikutana kwa mkubwa wetu ambaye huwaga tunakutania pale maeneo ya Masaki Mwisho. Ilikuwa ni majira ya saa 7 hivi mchana ndipo nilipofika pale maeneo tulipokuwa tunafanyia kikao. Baada ya kufika pale tukawa tunasubiriana, maana kuna watu wengine walichelewa kidogo kufika. Kwa kikao chetu kilianza kwenye saa 8 kama na dakika 15 hivi mchana. Tukaanza kikao pale. Baada ya muda tulipata chakula. Baada ya kupata chakula tukadiskasi ambayo tulikuwa tunayaongea pale. Tumeendaenda pale mpaka saa 9 hivi. Baada ya kufika saa 9 tukawa tumepata chakula. Baada ya kupata chakula tukaendelea na kikao chetu. By saa 11 kasoro tukawa tumemaliza kikao chetu, tumeshamaliza kabisa. Kwa hiyo ikabakia sasa ni kupiga story na ndugu jamaa na marafiki, maana kukutana mwezi kwa mwezi, unajua mambo ya mjini pia kukutana kidogo inakuwa ni nadra, kila mmoja anakuwa na mipango yake ya kujitafutia riziki. Basi baada ya kumaliza Kikao kile kidogo sisi asili yetu kidogo ni watu wa kupata kidogo maji, pombe kidogo, tukawa tunakunywa kunywa pale bia, maana zililetwa pale, tukawa tunakunywa kunywa bia za kutosha tu pale, stori zikiendelea. Ilipofika kama saa 1 kasoro, mke wangu alinipigia simu. Alivyonipigia simu akaniambia, ukimaliza hapo naomba urudi nyumbani moja kwa moja, usisimame sehemu tafadhali, naomba uyawekee maanani haya nayo kwambia. Nikasema hawa wanawake wetu tunawajua, naye sometimes ameshaanza kuwa na wivu, anajua labda nimetoka sijui nini. Basi sikuliwekea maanani, lakini nilimjibu sawa, nikimaliza tu punde nitafika nyumbani. Basi baada ya kupokea simu yake hapo, nikawa nimemwelekeza kwamba nitarudi soon nitakapokuwa nimeachana nao. Basi tukaendelea story na jamaa, ndugu jamaa na marafiki pale, tukibadilishana mawazo huku tukinywa pombe. Tukawa tunakunywa kunywa pale. Ilivyofika kama majira ya saa 2:30, mke wangu alinipigia simu tena, akanitaka nirudi nyumbani mara moja na kuniambia kwamba nisisimame sehemu yote, ninyoshe moja kwa moja nirudi nyumbani. Basi nilimpokelea simu kwa mara ya pili, nikawa nimemwambia sawa, namalizana na jamaa na agaga hapa ili niweze kuja. Lakini unajua kampani ya vinywaji kidogo, unataka kunyanyuka bwana, chukua na hii ya kwangu bwana. Tuna mfumo fulani hivi kuagiziana round pale kwamba huyu jamaa kanunua, inabidi na mimi nimnunulie. Sasa siwezi kunywa ya kwake afu pia ya kwangu asinywe. Tulikuwaga tuna utaratibu huo. Basi baada ya muda tumekaa pale, ikawa majira kama ya saa 3:30 akanipigia simu. Kiukweli sikuipokea, niliweka silence ili kidogo niendelee, anaweza kuwa ananiharibia nani utaratibu na rafiki zangu. Nikaweka silence. Ilivyofika saa 4 kama na robo, alipiga simu tena akanitaka kujua niko wapi. Nikamwambia tumeshamaliza, lakini tunapiga piga story na jamaa hapa, tukimaliza nitakuwa naanza safari ya kuja. Ilivyofika saa 5 kasoro alinipigia simu tena kwa mara ya 4. Alivyonipigia nikamwambia ndo naagana na jamaa zangu, nataka nitoke ili niweze kurudi nyumbani. Na baada ya hapo akawa amenisisitiza kwamba nisisimame sehemu yoyote, nikiwasha gari ninyoshe moja kwa moja mpaka nyumbani. Nikamwambia sawa mke wangu, haina shida. Basi baada ya hapo ilivyofika saa 5 kama na dakika 20, nikawa nimeingia kwenye gari yangu, nimewasha gari kwa ajili ya kuanza safari ya kurudi nyumbani. Basi baada ya kuanza safari nimetokea Masaki mwisho, nikafika sehemu moja Tai Village. Kuna sehemu kubwa hapa inafahamika kama Tai Village, ni sehemu ambayo watu wanapata pata mahitaji yao, vinywaji. Ni sehemu kubwa, ni maarufu sana mjini kwa ndugu zangu wenye ambao wanapenda kuzungukia zungukia maeneo hayo, nadhani watakuwa wanayafahamu. Basi nilipofika mazingira yale pale, lengo ni katishe pale kwenye ile njia panda nitokezee hapa Macho opposite na CCBRT. Njia panda pale. Lengo ni pite njia hiyo ninyoshe niweze kutokezea hapa nyuma ya Oysterbay Polisi. Ili niweze kutokezea hapa Morocco ili niweze kuendelea na safari ya kuelekea nyumbani. Basi baada ya kufika pale Tai Village, nilivyofika mazingira ya hapa Macho, kuna kituo cha daladala pale, na ndipo stori yangu kwa kweli ilipoanzia hapo. Nilichokutana nacho ni nilipofika mita kama 20 kabla ya kufika kituoni, nimewasha taa, ni usiku. Kwa kweli siku hiyo magari hayakuwa mengi barabarani, bajaji, pikipiki, kwa sababu ya pia muda ulikuwa umesogea sogea, mishale kama ya saa 5 na dakika 45 hivi. Ndo nilikuwa niko mazingira yale pale. Kwa hiyo kwa kweli, na kama mnavyojua siku za Jumapili kwa kweli si watu wengi kwamba wanatoka kivile, wengine wanatumia muda ule kupumzika, ndugu msikilizaji. Na kwa hiyo nilivyofika mazingira yale pale kituoni, nilimkuta dada mmoja amesimama pale, yuko peke yake. Alikuwa ni peke yake yuko pale, kakaa pale. Nikamuuliza dada habari. Nilibidi kabla sijasimama nilianza kuwaza mambo mengi sana kwamba Huyu dada mrembo kiasi hichi muda huu anafanya nini hapa? Anasubiria usafiri. Kabla sijafika mazingira yale kusimama, kwa kweli ni moyo wangu ulinituma kwamba nifike pale nisimame niweze kutoa msaada kwa yule dada kutegemeana na mazingira ambayo nilimkuta naye kwa kweli, na alinishawishi kwa vyovyote vile. Unajua kwa sisi wa kiume kwa kweli kuna mtu unaweza kukutana naye yani ukatamani japo hata tu umsalimie akuitikie, ujue tu anatoa sauti gani, sauti yake inakuwa inasikikaje. Yani kiukweli, na hivi nilikuwa niko pombe kidogo, alafu kwa kweli nilichanganyikiwa kabisa, yani pombe zilipanda sana kichwani, yani akili tena ya kuwaza mambo ya nyumbani. Kiukweli yani kisaikolojia alinivuruga sana yule binti, kwa sababu kimwangalia tu nywele wake ni wa asili, unywele umeshuka mpaka huku mgongoni kabisa, umeangukia, ni mweupe. Chuchu jamani, jamani, chuchu hizi chuchu sisi zitatupeleka wapi jamani? Chuchu zinataka kutoboa mpaka nani kile kinguo alichokuwa amevaa jamani. Yani sijui niseme nini jamani. Alafu shepu yake kwa kweli ni tishio kwa kweli. Yani kwa mwanaume yote mwenye ambaye ni rijali hawezi kumpita hivi vile binti bila kusema hata chochote. Basi nilipofika mazingira yale pale, kiukweli, na pombe si chai jamani, ndugu zanguni. Nilipofika mazingira yale ya pale, nilishusha kioo, sikushuka kwenye gari. Kamuuliza dada habari, akasema salama. Vipi, mbona hapa muda huu? Akasema niko hapa nasubiria usafiri. Nikamuuliza samahani, kama hutojali naweza nikakusaidia, kwani unaelekea wapi? Akaniambia naelekea Kunduchi. Basi alivyoniambia hivyo, kwa kweli nilishukuru sana, japo kunijibu, maana si kila mmoja unaweza kumsemesha na akakujibu. Kwa kweli nilijihisi ni mtu mwenye bahati sana. Basi alivyonikubalia kwamba naweza nikamsaidia, kwa sababu niliona mazingira yale pale kwamba kwa muda ule, na especially ni mtoto wa kike, ni mzuri, unajua si bodaboda wote kwamba naweza nikasema kidogo ni wanafanya matukio ya kiuhalifu au bajaji, lakini kwa asilimia kubwa ikishafika usiku kwa kweli unaweza akapata usafiri afu pia ikaja ikamletea shida. Niliwaza hilo sana akilini mwangu, afu pia nikaona kwamba haina sababu labda ya kutokumchukua kwa sababu ninaelekea Mivumoni nyumbani kwangu kwenye familia yangu, alafu pili anapopita ni njia hiyo hiyo ambayo ninaipitia, maana yeye kwake aliniambia ni Kunduchi. Basi yule binti nilimwambia aingie kwenye gari ili niweze kumpa lifti ya kuelekea huko anakoenda, kwa sababu ni njia ambayo naipitia. Basi yule binti alipiga hatua ya kwanza, ya pili, huku nikimtazama kwa jicho fulani hivi. Unajua mtu kishakuwa pombe, kwa tuliokuwa wengi kwa kweli, ukikutana na msumali au binti mzuri ambaye anakushawishi kwa kweli, akili huwaga inabadilika kabisa. Akataka kuingia. Gari yangu ni aina ya Land Cruiser V8 ambayo ninaitumia katika mambo yangu. Kwa hiyo alitaka kuingia kwenye mlango wa nyuma, nikamwambia hapana. Lakini alivyofungua tu mlango, alivyotaka kuingia ndani, nilisikia harufu ya marashi ambayo kwa kweli sijawahi kuisikia sehemu yoyote. Yaani ni harufu nzuri. Ghafla gari zima likawa limepata ile harufu ya yale marashi, ndugu mtangazaji. Yaani marashi ambayo sijui nisemeje. Ila ninachokikumbuka, nilishawahi kukutana na Wafaransa fulani hivi maeneo ya Paris, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mkubwa, nilikuwa nimeenda kuchukua mzigo fulani maeneo ya Paris Ufaransa kule. Yale marashi ninajaribu kufananisha kidogo, yanaweza kuwa yanapatikana mazingira ya kule. Basi yule binti nikamtaka kwamba aingie akae kwenye siti ya mbele. Alivyoingia kwenye siti ya mbele, basi nikawasha gari, maana nilizima kidogo kwa sababu ya mazungumzo naye pale kidogo, ili kumshawishi aingie kwenye gari. Lakini lengo kwa kweli, kusema ukweli, ni sio kwamba ni kwa sababu tu ya kumpa lifti, na kwa sababu pia pombe kwa kweli si chai na yale mazingira niliyoyaona, nikasema hata kama hapa kwa kweli nikichepuka siku moja naweza nikamwomba msamaha hata mke wangu, hata siku akijua kwa kweli atanisamehe tu kwa kweli, ili nimalize tu haja yangu kwa kweli. Basi baada ya hapo alivyoingia kwenye gari, tukaanza kutoka mazingira yale pale. Nikamuuliza vipi, unaitwa nani? Yeah, akawa ameniambia mimi naitwa Kuruthumu. Kuruthumu kutokea wapi? Mimi bwana natokea mitaa ya Kunduchi, ndo nyumbani ninapoishi.
Aha, usiku huu vipi, kulikoni? Mbona sio kawaida muda kama huu kwa kweli kuonekana mazingira haya, ilikuwaje? Basi ndugu mtangazaji, niliamua kumuuliza hivyo ni kwa sababu kuna hapa ni mjini kwa kweli, kwamba unaweza ukampakia mtu huku kumbe labda ni mfanya biashara wa mwili kama anajiuza au anafanya nini, yani imekuwaje? Basi Kuruthumu hakusita kuniambia kwamba ni kwa sababu gani alikuwa yuko pale muda ule, na alichonieleza kidogo kiliniingia akilini, afu pia niko pombe, yani naona kabisa huyu hata kama akiongea chochote kwa jinsi nilivyokuwa kwa kweli nisingeweza kumwacha kwa kweli, yani adhima yangu kwa jinsi muonekano wake jinsi ulivyokuwa kwa kweli ni anashawishi kwa kila namna, kwa kila hali. Kwa hiyo akawa ameniambia kwamba alikwenda kwa rafiki yake kumtembelea, mume wake anafanya kazi za kutoka, ni dereva wa magari makubwa. Aha, akawa amerudi ghafla usiku. Kwa hiyo kutegemeana na mazingira yao, uwezekano wa kulala pale ukawa ni mdogo. Kwa hiyo ilibidi ni muombe tu ruksa niweze kurudi nyumbani kwangu. Basi nilimuelewa sana, lakini pamoja na yote nilimtaka kidogo kama kuna uwezekano, kwa sababu nishaanza kunywa kunywa bia kidogo, nikamtaka tufike sehemu at least tupate chakula kidogo au tupate bia kidogo moja moja ili tuendelee na safari, kwa sababu ninarudi tu nyumbani kupumzika, sina haraka yoyote, na kesho nilikuwa ni siku yangu ambayo ninaweza kawa niko free tu, nilikuwa nimeitenga kwa ajili ya siku ya mapumziko. Kwa hiyo sikuwa na haraka yoyote ya kuwahi nyumbani. Sasa jamani, ndugu wa msikilizaji na mtangazaji, kilichotokea wife akawa ananipigia simu tena. Kwa kweli simu nilikuwa nimeweka kwenye kwa wanaomiliki magari wanaweza kuwa wanajua hapa pembeni kushoto unapotaka kuweka gia hapa kuna sehemu, kuna dashboard pale, kuna sehemu hapo unaweza ukaning'iniza kuweka simu zako. Nilikuwa na takriban kama simu tatu hivi za touch kubwa na kidogodogo kimoja hivi. Basi nilivyoona simu ya mke wangu ananipigia, nikawa nimeichukua ile simu ili asiniharibie concentration na yule binti ambaye nilikuwa naye Kuruthumu pembeni. Nikawa nimeichukua nikaihamishia kwa upande wa kulia, nikawa nimeiweka kwenye drawer huku nimeiweka silence. Tunaendelea na safari na karibia kufika maeneo ya Morocco. Kabla ya kufika Morocco, kuna sehemu moja hapa ni maarufu sana, wanakuwaga wanauza mishikaki mishikaki kidogo ya samaki. Nikamtaka tupite pale kidogo tu tupate hata mishikaki miwili mitatu, maana nilivyomuuliza kusema bwana unaweza kufanya chochote, akasema hanywi kutegemeana na imani yao. Kwa hiyo akawa amekataa, lakini nilipofika pale, unajua mtoto wa kike sumu yake pesa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwa sababu nilikuwa kwa kweli siku hiyo ilikuwa ni kuna fedha ambayo nilikuwa nayo kwenye gari ambayo sikuweza kuitoa, nilisahau. Kwa hiyo ilikuwa kwenye pale kwenye dashboard kwenye kidraw. Na sio kwamba nilikuwa na hela ile ile, nilikuwa na hela nyingine kwenye mfuko hizi, kwenye mifuko hii hapa nilikuwa na 200,000, sijui vichenji chenji tu vilikuwepo, 300,000 ni na nini kwa ajili ya kuspendi kidogo. Kwa hiyo baada ya kufika pale, nilipofika pale vijana waliokuwa wanauza samaki pale wakanikimbilia kwenye gari dirishani kwa ajili ya customer care yao. Vipi bosi, karibu, asante. Pembeni hapa na piskali na mtoto mzuri amekaa pale. Ikabidi niagize kwa kweli, sio kwamba nilikuwa nina njaa, ni sababu tu ya kuvutavuta muda. Nadhani watoto wa kiume mnanielewa ninachokizungumza, ili kidogo muda usogee sogee mbele, ili hata kama nitakachomshawishi chochote aweze kunielewa. Ndio ilikuwa lengo, maana habari tena kwenda nyumbani tena nilikuwa si wazi kwa kweli, kusema kweli ndugu mtangazaji. Kwa hiyo baada ya hapo niliagiza mishikaki mitatu ninachokikumbuka. Yeye alisema hali chochote, lakini niliona sio fair kwa kweli, hawezi kuacha kula chochote. Naye pia nikawa nimemwagizia juisi ya citrus. Kuna juisi fulani hivi inakuwaga ni ya kopo zinauzwaga sana maeneo ya supermarket pale. Ni maarufu sana na wanazipenda watu wengi sana. Basi nilivyomwagizia ile pale, nakumbuka nilikuwa na kama 11,500,000 hivi kwenye dashboard pale. Ilikuwa ni hela ya biashara ambayo ilikuwa natakiwa niipeleke benki siku ya Jumatatu. Basi nikaona kwamba hizi za mifukoni huku ili kumrusha roho Kuruthumu na yeye aweze kunielewa juu kabisa amekutana na mtu wa design gani. Ilibidi nifungue lile burungutu ambalo lilikuwa pale kwenye dashboard, nikawa nimevuta pale kidogo kwenye dashboard, nikawa nimechomoa kama shilingi 50,000 hivi.
Yaani lengo na madhumuni, yeye amekaa ametulia tu, sio kwamba ananiangalia wanafanya nini. Basi kumbe alikuwa ananiangalia tu kijanja janja, lakini si unajua watoto wa kike bwana. Harufu ya hela anajua inapopatikana bwana. Kwa hiyo basi baada ya hapo, baada kama dakika 15 yule jamaa akawa mhudumu akawa ametuletea mishikaki mitatu na hivyo vitu. Basi baada ya hapo tukawa nimevichukua, nimefunga gari, naanza safari sasa kutoka hapo kuelekea nyumbani. Niko maeneo ya Morocco kwa nyuma hapa kuna sehemu moja wanauza nani hapa walipofanya wanauza samaki hapa mishikaki. Take two. Kwa hiyo baada ya kupokea ile mishikaki, nakumbuka nilikuwa nimewasha AC kwenye gari yangu, maana gari yangu kidogo ina AC kali sana. Unajua haya magari makubwa kidogo hata kapasiti yake kidogo inakuwa iko vizuri katika kila kitu kwa kweli. Tukaanza kula pale ile mishikaki, na yeye alikuwa anakunywa juisi, nikimlazimisha kidogo apate hata mshikaki mmoja, akasema ameshiba. Na baada ya kuipokea ile mishikaki nikawa nimempa kijana shilingi 50,000. Gharama yake ilikuwa ni shilingi kama shilingi 43,500, nikawa nimempa shilingi 50,000. Kijana kwa jinsi alivyonipokea, uchangamfu wake, ni mtu ambaye anashawishi kibiashara. Hata kama ulikuwa hujawaza kupata huduma pale, wanashawishi kwa kweli kuweza kukuhudumia. Kwa sababu niko na Kuruthum pembeni pale. Kwa kweli wanaume kwa wanaume kusaidiana kwa kweli inakuwaga ni mtihani sana kiukweli. Labda uwe na sababu ya kufanya ili mtu ajue kabisa huyu ni mtu wa design gani, kwa sifa afu niko pombe. Nilichokifanya nikamwambia, bwana kijana, hiyo keep change utaanza nayo kesho asubuhi. Wala sio na tatizo lolote. Basi nikapandisha kioo, nikaendelea kupiga story na yule dada tumepaki hapo, natafuna mshikaki wa samaki. Ile juisi akafungua na yeye akaanza kunywa, na kwa kweli sikuwa na sababu yote ya msingi ya kuongea mengi tofauti na kujaribu kuvuta muda na ili nikimuelekeza chochote ili iwe rahisi kunielewa. Nilimwambia Kurusumu, samahani kama hutojali, sasa hivi muda umeenda, tafadhali kama hutojali. Nikarudia tena kwa msisitizo, ninaweza nikakuchukulia chumba, kuchukulia hoteli tu nzuri, ulale upumzike, ikifika kesho asubuhi ili uweze kwenda nyumbani, kwa sababu hata kama nikikufikisha Kunduchi, kupata usafiri wa kwenda nyumbani ndani ndani, umesema kidogo inaweza kuwa kidogo ni mtihani. Basi Kurusumu alivuta pumzi nzito, akaguna, akasema sawa, lakini kama unavyoniona hapa siwezi kulala nje ya nyumbani mpaka asubuhi kutegemeana na mavazi haya niliyokuwa nimeyavaa. Unajua wadada wetu hawa wanavaga mavazi fulani hivi ambayo kwa usiku yanakuwa kidogo yana attract sana, yanashawishi kwa kweli. Alikuwa na kisketi kifupi, afu ni mweupe, ni mrefu. Akasema sawa, haina shida, lakini naomba ikifika saa 11 kasoro uniamshe ili niweze kuwahi nyumbani, maana nyumbani sisi ni watu wa dini kidogo, siwezi kurudi nyumbani asubuhi nikiwa katika hali hii. Basi ndugu mtangazaji, nisikufiche kwa kweli, nilikuwa niko pombe na kulikuwa kuna pombe fulani nilikuwa nimeichukua kidogo, nilikuwa nayo kwenye dashboard yangu paliza take aways. Basi alivyoniambia niweza nikamchukulia chumba, nichukue chumba lakini niwahi kumwamsha asubuhi. Kwa kauli ile kwa kweli nilichanganyikiwa, nikasema da, kwa kweli zali hili sijui ni la mentali, huyu mtoto kweli nakuwa naye leo, nina hadhi gani ya kuwa na mtoto kama huyu? Nilijiuliza maswali mengi sana. Baada ya muda kidogo, huku simu nikisikia inaita vibration huko, wife ananitafuta. Kwa kweli hata muda wa kuiangalia simu kwa kweli sikuwa nao kabisa. Nilikuwa yani akili yangu imehama, nikiwaza naenda kumchukulia huyu mtoto, nimchukulia loji gani? Nikaona loji sio, kwa sababu ya uzuri wake aliokuwepo nao kwa kweli. Nikaona huyu yani kiwango chake kidogo ni cha hoteli. Sasa nikawa nawaza hapo, nimefika maeneo ya Morocco. Morocco hapo ndo naanza kuitafuta sasa Victoria.
Nimewasha double hazard, natembea taratibu huku nikiongea naye Kuruthumu. Basi baada ya kufika mbele kunihakikishia kwamba haina shida, kwamba naweza nikachukua loji na tukawa naye hoteli, tukawa naye mpaka mida, afu nimpeleke, na madam naelekea huko huko, na nilikuwa nina uwezo wa kumdanganya wife kidogo, nilikuwa niko na washikaji, vitu kama vya namna hiyo. Tumechelewa kuachana mazingira yale, kwa sababu mara ya mwisho na wife nimeongea naye saa 4 kasoro, mida ya saa 4:04. Basi tulipofika maeneo ya Victoria Shell pale, nikawa naenda taratibu, huku nikijaribu kutafakari ni hoteli gani nzuri ambayo naweza nikachukua, nikawa na Kuruthumu mpaka muda huo wa asubuhi na niwahi kumwamsha. Ndio ilikuwa akili yangu kubwa sana. Basi safari ikaendelea, tukasogea sogea hapa mpaka karibu nafika hapa Makumbusho, tukapita Makumbusho, nikaenda hapa tukafika hapa Shekilango Road. Kwa mbele kidogo kuna sheli kama mbili tatu hivi. Hapa mbele kuna maeneo, kuna Star Times hapa, afu kwa mbele yake kidogo kuna sheli moja ya, kama sijakosea, ni Lake Oil sijui, ya kitu kama hicho. Kuna sheli fulani zamani ilikuwa inaitwa TSN hivi, lakini sasa hivi kuna sheli mbili pale, sikupenda kutaka kuzitaja jina, lakini kwa mbele kidogo upande wa kushoto hivi kabla hujafika ITV, pale kuna hoteli moja ni maarufu sana mjini, ni hoteli nzuri na mandhari mazuri sana, lakini pia sikupenda kuitaja kwa sababu ya ni maeneo ya watu ya biashara, si vyema kutaja. Nilipofika mazingira yale ilikuwa ni mida ya saa saba saba hivi kama na robo hivi ndo tumefika mazingira yale. Tulipofika pale, tunakaribia tu kufika pale hotelini, nakumbuka nilipiga honi, niko kwenye gari na Kuruthumu yuko pembeni anakunywa juisi taratibu kwa madaha kwa malingo. Kwa kweli sikuchelewa kwa kweli. Mama kwenye gari kwa kweli, Mungu anisamee kwa kweli. Da, ndugu mtangazaji, kwa kweli hata kama ingelikuwa wewe kwa kweli, yani sikujali ana ukimwi, hana ukimwi, hana nini, hana nini, kwa kweli da. Ni kwa kweli yeah, alinipa kisi nyingi sana kwa kweli, na mimi kwa kweli nilimbusu kidogo. Kidogo nifike mbali, lakini akaniambia usiwe na haraka, utaenjoy. Basi nafika pale nakata kona, hiyo hoteli ina geti kubwa zuri tu la thamani, na ni sehemu nzuri ya kurelax na mtu unayempenda. Nilipofika pale sasa, ndugu mtangazaji, kwa kweli nimepiga honi pale, ninachokikumbuka mlinzi kakimbia pale, akaja akawa anafungua geti pale, akaanza kuniita kwamba niingie, huku akinielekeza kwamba pita bana hivi. Lakini ninachokikumbuka ile ninaanza tu kuingia pale, kiukweli ndugu mtangazaji, mimi nisifiche, nilipoteza kumbukumbu kabisa. Yaani nilipoteza kumbukumbu na sikuelewa kama niliingia pale hotelini au ilikuwaje, ilikuwa nini. Kwa kweli ndugu mtangazaji, yani sielewi kilichotokea baada ya hapo. Lakini baada ya muda basi nilipofika mazingira yale, kwa kweli nilipoteza fahamu. Yani kama vile mtu, labda nichukulie kwa mfano, kama kuna mtu ameshawahi kuzimia, Yani kama mtu unazimia, yani hujui chochote kinachoendelea, yani kama vile unakuwa sasa kwenye ulimwengu mwingine. Lakini mimi ninachokikumbuka mara ya mwisho nakata nimefunguliwa na mlinzi geti niingie pale lodge. Lakini kabla sijafika tu getini kuingiza gari, pale ndipo nilipopoteza kumbukumbu. Basi baada ya hapo ilikuwa ni kama saa 8 na kama dakika 10 au 15 hivi baada ya kupoteza kumbukumbu. Basi sorry, kabla sijapoteza kumbukumbu ilikuwa ni saa 8 kama na dakika 15 ndo tulikuwa tumefika pale getini, kwenye geti la kuingia kwenye hiyo hoteli ambayo sijapenda kuitaja. Baada ya hapo ni ikafika asubuhi mishale ya saa 2 kama na robo hivi, nikajikuta niko Niko juu ya mti mkubwa maeneo ya Survey. Survey njia panda, kama watu wa Makongo nadhania Survey mnaweza kuwa mnapafahamu. Kama ukiwa njia panda ya Goba, njia nne pale, hii njia inawapeleka watu kwenda chuo huku. Kuna sehemu moja inaitwa Survey, ni eneo maarufu sana, ni njiani pale. Alafu pia kunakuwa kuna misitu mingi mikubwa sana pale, kuna miti mikubwa. Kwa hiyo nikajikuta niko juu ya mti pale. Alafu cha ajabu na cha kusikitisha, ndugu mtangazaji, ni kwamba nikakutana na, nilikuwa sina nguo kwa kweli, nilikuwa na nguo ya ndani maarufu kama boxer. Watoto wa kiume nadhania mnazijua boxer zinavyokuwa. Zinakuwaga ni fupi, sio nguo ndefu ambayo unaweza kutoka nayo sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nikajikuta kiukweli niko juu ya mti, na mti wenyewe sio mdogo, ni mrefu kweli kweli. Niko kwenye matawi pale, nimewekwa pale juu. Sasa nikaanza kujiuliza baada ya kupata fahamu, ilikuwaje kuwaje nikafika hapa. Yani kwa kweli na nikawa navuta kumbukumbu nikiangalia jinsi nilivyo. Kama unavyoniona ndugu mtangazaji, kwa kweli nina kitambi hichi hapa, japokuwa Swebe ananizidi kidogo, mtangazaji Swebe pale, rafiki yangu sana, jamaa yangu, ananizidi, lakini ndo wale wale. Lakini sasa nikiangalia nashukaje hapa. Baada ya muda nikasikia walinzi chini wakisema kwamba tafadhali tunakuomba ushuke huko juu uliko. Kama hutotaka kushuka tutakushusha wenyewe. Basi nikamwambia samanini jamani, naombeni jamani, nashuka mwenyewe. Nikaanza kumomba Mungu, jamani, haya yaliyonikuta kweli, ninafanyeje, ni jinsi gani naweza nikashuka kwenye huu mti. Huu mti nikiuangalia, una mita zaidi ya 15. Yaani ni mithili kama ya mnazi, kama vile mnazi unakuwa na matawi ya juu. Kwa hiyo hapa katikati ni mti tu unakuwa ni mnene. Yaani hata kama ukishika huku, kwa wapandaji miti nadhania wanajua, ukishika huku na huku mikono haikutani kwa sababu ule mti ulikuwa ni mnene. Na kitambi changu hichi kama unavyoangalia ndugu mtangazaji, unaona ya majeraha haya unayoyaona, hii michubuko yote, michirizi, miguu. Unaona kwa mfano mguuni hapa ndugu mtangazaji, hapa ni wakati nashuka niliteleza. Niliteleza wakati nashuka pale. Kwa hiyo kuna mti kwa umenichimba hapa, ili kovu naloliona hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, ni Mungu tu. Niliomba dua nyingi sana, nilimkumbuka sana mke wangu, familia yangu, watoto wangu. Nikaona kwa kweli hapa nikinusulika naweza nikavunjika mguu, lakini kwa mapenzi ya Mungu, Mungu anataka liwe atakalo yeye. Kwa kweli ninashukuru Mungu nilifanikiwa kushuka, japokuwa ni kwa tabu sana kwa kweli, ndugu mtangazaji. Na baada ya kushuka, basi baada ya kushuka pale kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana pale, maana kulikuwa kuna walinzi. Lile eneo kidogo limepakana na jeshi la wananchi, limepakana na chuo. Kwa hiyo kuna walinzi tofauti tofauti, kuna walinzi wa chuo na kuna walinzi wa JWTZ. Hawa wanajeshi wetu hawa walikuwa wako pale. Lakini ninachokishukuru kwa kweli, kulikuwa kuna mvutano pale, nilikuwa nasikia huyo atakuwa mchawi, wengine wanavutana, mchawi hawezi kuwa hivi kwa sababu wachawi waga wanakuwaga ni wengi wamekonda konda, wamejipaka paka vitu vya ajabu. Lakini mimi tu nilikuwa ninakumbuka, nilikuwa ninanukia marashi ambayo kwa kweli sijawahi kuyaona na sijajua niliyapata wapi. Niko kwenye boxer yangu, nikiangalia sina chale mwilini, ndugu mtangazaji, kama unavyoniona. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kweli vyombo vya ulinzi na usalama, hasa hawa ndugu zetu wanaotulinda mipaka yetu ya nchi, kwa kweli wana hekima sana na busara. Wangekuwa hawa wenzetu hao wenye ambao ni taasisi nyingine nyingine hizi sikupenda kuzitaja, lakini nashukuru kwa kweli niliwataka wasinipige picha, wasirekodi chochote. Kwa kweli wale jamaa nawashukuru Mungu ni waelewa na walifanya hivyo hivyo. Baada ya kama dakika 5 baada ya mazungumzo na hawa walinzi wa vyombo vya usalama, basi nikiwa pale baada ya kuongea nao hawa, niliona kitu cha ajabu kikitokea.
Baada ya kama dakika 5 hivi niliona kitu cha ajabu kilitokea sana pale. Yule yule binti ambaye nilikuwa naye jana usiku, Kuruthumu namaanisha, alipita kwa mbali akinipungia mkono huku akicheka kicheko cha ajabu. Sijawahi kuona kicheko cha design hiyo kwa kweli. Akawa anacheka akanipungia mkono, akawa amenirushia ufunguo wangu wa gari. Maana nilikuwa tu na boxer, ndugu mtangazaji, yani kama unavyoniona hapa, yani niko na boxer yangu. Basi baada ya kicheko kile nilivyomuona mimi nikawa na tahamaki na mshangaa, yule binti si ndio yeye? Akawa amenirushia ufunguo, yani kiasi kwamba hata ninadaka ule ufunguo au kile kicheko ambacho kilikuwa kinasikika pale, hakuna mtu yote aliyeweza kusikia. Nilisikia tu mimi, na wakati narushiwa ufunguo na udaka, ule ufunguo, ina maana kwamba hakuna mtu yoyote kuhisi kwamba labda nimetikisika au nimefanya chochote. Basi baada ya muda pale nikawa nimepokea ule ufunguo, nikaangaza kwa mbele, kuna mita kama 25 kutoka pale, kuna kona hapa, nadhani wenyeji wa mazingira ya survey hapa unaweza kuwa mnaiona, kuna supermarket iko pale. Nikawa nimeona kwa mbele kwamba gari yangu imepaki pale. Sasa nikaanza kujiuliza aliyepaki pale gari ile ni nani? Yaani nilikuwa nina maswali mengi ambayo kwa kweli sikuweza kupata majibu yake. Baada ya hapo kwa kweli sikuwa na nguvu, kwa kweli nilikuwa natetemeka, sijiamini kwa kweli. Wakasema hii gari, ile gari ni ya kwako? Wale maaskari wakawa wameniuliza, nikamwambia ile gari ni ya kwangu na ufunguo wake ni huu hapa. Kwa hiyo ulifikaje fikaje juu? Nikamwambia kwa kweli ni story ndefu, siwezi kuendelea kuzungumza jamani. Nilichokuwa nakiomba, naombeni tu msaada miongoni mwenu, kama kunaweza kuwa kuna dereva anisaidie, aniendeshe, nifikishe nyumbani. Mambo mengine tutajuana jinsi gani tunalindana kwa kweli. Naombeni msaada wenu. Sasa kutegemeana na kwamba wale walinzi wa pale walikuwa wako zamu, kwa hiyo haikuwa rahisi kumpata mtu wa kuweza kunisaidia kuniendesha kunirudisha nyumbani. Na nyumbani kwangu kama nilivyowaambia, kutoka pale Survey kuja huku Mivumoni napokaa kidogo ni hatua. Basi jamaa mmoja namkumbuka, alikuwa anaitwa jamaa huyo askari alikuwa anaitwa Ramadhani Abdalla. Akaniambia sawa, mimi nitakusaidia kwa kweli. Nilishukuru sana. Akasema msaada wangu ni kwamba kuna mtu ametoka shifti, kwa hiyo naweza nikampigia simu na akaja akaweza akakudrive, lakini jitahidi umwangalie kwa chochote, kwa sababu hajafika hata nyumbani, hajapumzika. Cha kumshukuru Mungu, baada ya kutoka pale hakuwa mbali sana huyo bwana aliyekuja kunisaidia kuniendesha, alikuwa amefika tu njia nne, na kwamba ilikuwa ni rahisi kutoka pale kurudi hapa maeneo ya Survey. Basi bwana yule pale akawa amefika pale, nikawa nimemuomba, tukafika kwenye gari. Tulivyofika kwenye gari, kwa kweli ndugu mtangazaji, dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Yaani nilichokikuta kwenye gari, nikategemea kwamba labda nilivyokuwa nimebaki na boxer, labda nguo nilizivua zilikuwa kwenye gari, labda nilikuwa nasikia joto au vipi, mazingira kama hayo. Nikategemea labda nitakuta kuna nguo kwenye gari, lakini gari haikuwa ina nguo. Nilikuwa nina fedha yangu pale zaidi ya milioni 10, simu zangu zote, nilikuwa na kipande kidogo cha almasi, nilikuwa nimekificha sehemu, nilikipataga sehemu, lakini mwisho wa siku kwa kweli sikukuta chochote. Nilikuta gari ina mafuta, basi tu hivyo, lakini yani hakuna. Basi nilipofika pale jamaa akawasha gari, alivyowasha gari na tukaanza safari ya kutoka pale kuelekea nyumbani kwangu Mivumoni.
Baada ya kufika na nyumbani, mkeo nini kiliendelea sasa kati yako na mkeo?
Nilivyofika nyumbani kwanza, nilivyofika karibu na nyumbani, kwa kweli kichwa kilikuwa kinaniuma sana, kwa sababu ya siamini kwanza kilichonikuta, yani sijui nitaenda kuongea nini nyumbani ili nieleweke, na niliaga pale kwamba natoka sasa ndo narudi nyumbani. Nilipofika pale nakumbuka dereva wangu alinipigia, niliyomuomba kanisaidia, alinipigia, alinipiga honi pale. Nyumba yangu kidogo ni kubwa sana, kwa hiyo unaweza kuna zile alamu za ukutani, alibonyeza pale wakawa wamerespondi. Na nachomshukuru Mungu, Wanangu walikuwa wameenda shule wote watatu. Kwa hiyo alikuwepo tu mke wangu, kwa sababu siku za Jumatatu huwaga nazichukua kama za mapumziko kwa sisi na nature ya biashara yetu. Basi nilipofika pale nikawa nimeingia ndani, mke wangu akamwona dereva mwingine anaendesha, mimi niliamua kukaa siti ya nyuma, maana hata alivyokuwa akiendesha pale mbele kwa kweli nilikuwa naiona barabara nilichukia sana kwa kweli. Yaani nilikuwa na mawazo, yani naona kama vile yani sijui nakimbia, yani sielewi hata kama niko ndani ya gari kwa kweli. Yaani nilikuwa najisikia sijui niko ulimwengu gani. Basi baada ya kufika pale nilivyofunguliwa geti nikaingia na gari pale, dereva akapaki pale, nikawa nimeshuka. Mke wangu alivyoniona alilia sana, mimi mwenyewe nikalia, kalia kweli kweli. Basi nikamwomba mke wangu kwanza, yote 9 10, kwanza ingia angalia chochote ampatie huyu bwana alinirudisha nyumbani, mambo mengine tutayazungumza. Kwa hiyo tukawa ameingia ndani, akawa amempa kama shilingi 50,000 hivi, maana sikuwa na hata shilingi 100. Hela zangu zote zilizokuwa kwenye gari sina hata 100. Kusema kwamba labda kuna chochote cha maana labda nimefanyia, hakuna. Basi kaingia ndani, ilibidi nianze kumwelekeza mke wangu kilichotokea. Simu sina kila kitu. Kabidi tu nimwambie ukweli na nikamwambia yaliyotokea. Si tukawa tunaangaliana, tunalia wote, analia na mimi pia ninalia. Lakini mke wangu aliniambia kwamba mimi haya yote niliyaota kwamba utatokewa, na ndio maana nilikwambia usimpe mtu yote lifti. Ina maana kwamba mimi mke wangu kidogo ni mtu wa ibada sana kwa kweli, ni mtu wa maombi. Kwa hiyo anakuwa ana maono. Kwa kweli sikuwa na cha kuongea zaidi ya kulia. Nilimwambia mke wangu kwa kweli ulichokiota kwa kweli ni hicho hicho kilichonikuta kwa kweli. Sasa mke wangu kwa kweli, unajua mke ni mke tu jamani, yaani mke wako ni mke wako tu. Akaanza kunizunguka, akaanza kuniuliza ya majeraha nimeyapata wapi, tumboni, kifuani, miguuni, vipi, uko salama, kilichokukuta ni nini? Nikamwambia mke wangu naomba tu unisamehe kwa sababu yaliyonikuta sina taja ya kuelezea, tofauti na ni aibu tu mke wangu. Yaani ni pigo kubwa sana nimelipata. Ila unachoniambia kwamba kuna kitu ulikiona ndicho hicho hicho kilicho, na najuta kutokukuelewa. Yaani light kama ningejua, yaani ningenyosha moja kwa moja, nisingeangalia hata pembeni kumpa mtu lifti kwa kweli. Basi baada ya hapo tukawa tunaendelea na mazungumzo. Mke wangu akaanza kunihadisia alichokiona na mimi nikawa nimemhadisia, yakawa tu ni yale yale ambayo yalikuwa yanamwijia katika maono. Kwa hiyo ndugu zanguni, sasa nikaanza kujiuliza kimoyomoyo na nilishikwa butwa kwanza, nikaanza kujiuliza huyu jamaa huyu Kuruthum ni alikuwa ni mchawi, alikuwa ni jini? Nikaanza kufikiria mambo mengi kwamba kama ni jini, kuna jini gani mwizi? Majini yanakuwaga yana hela, sawa, labda manukato yale nini, naweza nikampeleka huko, lakini kama ni mchawi, na mchawi anaweza kuwa mwizi au jini inaweza kuwa mwizi. Yani kwa kweli sipati picha kwa kweli ni kitu gani ambacho kilinikuta. Mchawi jini, jini mchawi, yani sielewi kwa kweli. Na mchawi au jini hawezi kuwa mwizi. Sasa sijui ni. Kwa hiyo yani nimejiuliza maswali sijaelewa, lakini kwa ninachokijua ni kwamba mchawi atakuja atakuchezea chezea, unaweza kawa naye lakini hawezi kuchukua hata 100. Lakini mtu cha ajabu zaidi ni kwamba anaweza kaona hela hapo asiguse kwa mchawi, kwa ninachokifahamu. Atakuchezea chezea, yuko radhi aondoke hata na nywele kama mchekeshaji wetu anavyokuwa anachekesha hapa kwamba sasa nikajiuliza tena kitu kingine. Sasa basi kama kuna anaweza kuwa ni jini, kama anaweza kuwa ni jini, sasa basi ni jini jambazi au jini kibaka, jini mwizi, yani sielewi nielezee vipi. Kwa hiyo kikweli ni hayo yaliyonikuta kwa ufupi, na ninaiasa jamii yafuatayo kwa kweli, kwa sababu hili jambo ni la aibu sana na linasikitisha. Laiti kama ndugu watazamaji mngepata fursa ya kuniona jinsi majeraha haya yaliyonikuta, ni kwa sababu tu ya kutokumsikiliza mwenzio, mama watoto wako. Basi Ndugu mtangazaji, nilimwomba sana mke wangu msamaha na nilikiri kwa kweli na nikamwapia, niliapa viapo vyote mpaka vya kimila kwamba sintokuja nikae tena nichepuke kwa kweli. Nilimwomba msamaha. Hata hapa nilitamani wakati naleta hii story hapa studio ya EFM, nilitamani sana niwe naye, lakini cha ajabu, bahati mbaya ni kwamba kasafiri kidogo, yuko nje ya mkoa. Nilitamani hata yeye angesema hapa, nimempigia magoti na nimeapa viapo vyote mbele yake kwamba siwezi kuchepuka tena. Kwa hiyo ninaiomba jamii na naiasa jamii kwa kweli, tubaki njia kuu. Kuchepuka sio dili jamani, kuchepuka sio dili. Na kwa hiyo kwa hili kwa kweli sio kwa wanandoa tu, hata wenye ambao hamjaolewa, tafadhali chukueni tahadhari sana. Kikubwa tubaki njia kuu, tuwe na mapenzi ya dhati kwa wale ambao tunapenda. Lakini nilichokiona na ninachokiwaza ni kwamba sasa kuna naweza nikasema kuna majini majambazi yameingia sasa mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo jamani, na hata mikoa mingine wanaweza wakawepo, lakini kwa lililonikuta kwa kweli ni hilo. Nawahusia jamani, tumwombe Mungu kutuepusha na haya mambo kwa kweli. Mimi nawatakia mapumziko mema ndugu watazamaji, ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa stori hii. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo, na labda kwa msisitizo zaidi, ndugu wasikilizaji na ndugu mtangazaji, ninaweza nikasema pia vile vile tokea nakuwa mpaka nafikia hapa sijawahi kusikia mtu anakufa, anapata umauti kisa kwamba hajashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo niseme kwa Kiswahili cha kisasa kwamba mtu anakufa kwa sababu labda ya kiu, nichukulie neno kiu kwamba kiu ya mapenzi mtu imemfanya afe. Kwa hiyo jamani, tuwe wavumilivu, tumwombe Mungu. Mke mwema anatoka kwa Mungu na vitu kama vya namna hiyo. Na pia vile vile ninawashauri hata vijana pia, wakina dada, lika lote hii inaweza ikamkuta mtu yoyote. Kikubwa pia tunapokuwa tunatembea barabarani tukumbuke sana kumwomba Mungu tunapotoka, tunaporudi, vitu kama vya namna hiyo. Basi ndugu mtangazaji, mimi nashukuru sana kwa kukutana na nyie. Namshukuru sana ndugu Livingstone Mkoi kwa kunipa ushirikiano wa kuweza kuonana naye na kufikisha stori yangu na kunisikiliza na kutenga muda wake. Ameonyesha thamani kubwa sana. Nashukuru sana kwa kweli ndugu watangazaji wengine pia wa EFM Radio, EFM TV. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru sana, sina la kuzungumza zaidi ya hapo kwa kweli. Kama ndugu mtangazaji unavyoniona machozi yananitoka hapa, nakumbuka mbali sana. Nashukuru sana.
Okay, pole sana brother.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru.
Okay.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.